Kwa wewe vyama vyote huwa vinakualika?
Eh, mi vyama vyote vinanialika. Vyote.
Unafanya navyo kazi?
Pana.
Hivi huo sio undumila kuwili kweli?
Kufanya navyo kazi vyote ndo undumila kutatu.
Yaani wewe watu Wewe watu wanakuona kama kila watu wanakuona Kama wako.
navyo kazi. kama wakwao.
Unawezaje kuwa baridi moto? Yaani inakuwaje?
Rehema tu za Mwenyezi Mungu, brother.
Unafanya nini yani?
Ndio nakwambia ni rehema za Mwenyezi Mungu. Rehema za Mwenyezi Mungu. Akia Mungu nakwambia. Kwa sababu unapata bahati ya kujua, unapata bahati, anakupa bahati ya kukujulisha jinsi ya ku trade, jinsi ya kukanyaga. Na umegundua hivyo pia mimi si unaniona sio extreme, eh? Kwa sababu extreme maana yake ni ubazi mmoja, yani huku umepitiliza.
E, yani hauko extreme kokote. Kwa mfano mimi najua ushawahi kuwachora mara nyingi umewachora Chadema, ulikuwa na series ya Chadema.
Yes. Sana tu.
Kwa tena ushawahi kuwachora kwa mazuri na kwa mabaya.
Yes. Walipokuwa wanapitia mgogoro nilikuwa nawachora.
Unaona,
Eh, CCM ndo CCM.
CCM unawachora sana. Sasa wewe ni mtu gani?
Yaani hiyo ndo sahihi.
Hapana.
Nisikilize basi bro, sio nataka nikufundishe. Aya, weka sahihi yako. Sahihi yako itakwama.
Hiyo inakuwaje sahihi wakati gani? Yaani wewe unakuwa baridi moto yani.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja, Shadrack. Yaani wewe kuna nyie kosa ambalo mnalifanya. Nimekwambia siku moja nilikuwa kwenye forum moja. Kwenye ile forum kuna mtu mmoja akaua sana media. Nyinyi tena actually hiyo ilikuwa ni forum ya pili mimi kuyazungumza hayo maneno. Forum ya kwanza kuna mtu alizungumza nikaja nikaharisha. Forum ile pia yani, kwa sababu mimi usipendagi kitu kinikae hapa. Ah, kwa nikapewa kipaza sauti nikamrudishia yule bana. Alikuwa anaua media. Nikamwambia sikiliza. Nikamwambia nyinyi kosa lenu kubwa mnalolifanya, mnadhani kuwa media ni kutoipendelea CCM uipendelee upinzani.
Tena media zilipata tabu sana.
Haitakiwi kuwa hivyo. Nikamwambia hivi, kosa mnalolifanya nyinyi mnadhani, nikamwambia neno la Kiingereza linaloitwa non-partisan. Yaani kuwa non-partisan sio kutokuwa CCM tu, ni kutokuwa pia chama kingine.
Ndio unakuwa non partisan.
Ndo tafsiri ya non-partisan. Na hizi taaluma zetu hizi, Shadrack, unatakiwa kuwa non-partisan. Sijui naelewa vizuri?
Ndio.
Kuwa non-partisan sio kutokuwa CCM. Ndio, yani kwa kuwa uipendelei CCM unaishambulia CCM, wewe sio non-partisan.
Ah, wewe ni Okay, so kwa mfano tuchukulie mfano.
Unaelewa? Yaani wewe maanake ni kwamba ukikikuta kitu cha ACT kiko ovyo unakisema, ukikikuta kitu cha UMD kama bado kipo unakisema, ukikikuta kitu cha Chadema kijakaa sawa unapasua.